Unapokuwa na mapato yako mwenyewe ya ndani, kwa kweli unakuwa na guts za kujiamini. Unaweza kukataa msaada wa mtu ukijua kwamba naweza kufanya mwenyewe ndani. Lakini hata sera unazoziweka unaziweka kwa kujiamini. Kwa niwaombe sana ndugu zangu wafanya biashara, tulipe kodi ili taifa letu libakie kuwa taifa imara, tulinde sovereignty yetu na tuweze kujiamini kwenye mambo yetu. Waheshimiwa, ilani ya uchaguzi ya CCM inataka serikali kupunguza utegemezi wa kibajeti kwa kuimarisha mifumo ya ukusanyaji wa mapato ya ndani. Serikali nayoiongoza imeendelea kutekeleza maelekezo hayo ya ilani kwa umakini mkubwa. Maboresho tunaendelea kuyafanya ya kiutendaji na kimifumo yanaendelea kutusaidia kupunguza utegemezi wa kibajeti. Kwa mfano, kwa mwaka huu wa fedha, kati ya bajeti ya serikali ya shilingi trilioni 49.34, kiasi cha shilingi trilioni 30.4 sawa na asilimia 61.6 ya bajeti zinatarajiwa kutokana na mapato ya kodi. Huu ni mwelekeo mzuri ikilinganishwa na asilimia 52 iliyokuwepo mwaka 2020 2021. Kama mnavyofahamu, mimi nina imani kubwa na matumizi ya mifumo ya TEHAMA kwenye shughuli za uendeshaji wa serikali. Ndio maana mara zote nimekuwa nikisisitiza mifumo ya taasisi za serikali hasa zinazozalisha mapato kuweza kusomana. Nafarijika kwamba kuanzia tarehe 20 Januari mwaka huu, juzi tu, TRA imeanza majaribio ya mifumo yake kusomana na mifumo mengine ya New Tansis na IDRAS. Dhamira ikiwa ni kuondoa usumbufu kwa walipa kodi, kurahisisha biashara na kuziba mianya ya upotevu wa mapato kama ilani ya CCM ilivyoelekeza. Ndugu mwenyekiti wa bodi ya TRA, tunatumia fedha nyingi kufanya uwekezaji kwenye mifumo ya TEHAMA. Hivyo tungependa kuona matokeo ya uwekezaji huo katika huduma na ongezeko la mapato ya kikodi. Haitakuwa na maana kuwekeza fedha nyingi kwenye ujenzi wa mifumo inayoleta matokeo kidogo. Ni lazima mifumo yetu ya sasa na kadri inavyoboreshwa imfikirie mtumiaji wa mwisho wa mfumo huo, yani mlipa kodi. Na hapa tunakwenda kutekeleza jambo jengine tuliloagizwa la mfumo wa fedha jumuishi au financial inclusion. Kama tutakuja na mifumo ambayo mpaka mkulima baada ya kuuza korosho yake anaweza akaitumia, hiyo ni mifumo mizuri, ndiyo financial inclusion ya watu wetu kule wanakotoka. Huduma za manunuzi na malipo zikitolewa kwa njia za kidigitali na mifumo ikiwa na uwezo wa kuwahudumia wateja kwa wakati, na tunapoelekea kuyafanya majiji na miji yetu kufanya shughuli zao za kibiashara kwa masaa 24, twende pia kuwarahisishia walipa kodi kutimiza wajibu wao. Huku ndiko kutekeleza sera ya uchumi wa kidigitali. Amesema mkuu wa mkoa hapa kwamba Dar es Salaam inaanza kwenda kuwa mji wa kufanya biashara masaa 24. Kwa hiyo masaa yale 24 na mifumo yetu iendane na mfumo huu wa kufanya biashara, na wanapotaka kulipa 24 hours mifumo iwe inakubali kupokea fedha za kodi au fedha nyingine zozote. Kwako Mheshimiwa Waziri, umesikia hapa na unafahamu kwamba idadi ya walipa kodi nchini bado iko chini sana, lakini manufaa yanayoletwa na kodi yanaonekana kote nchini. Hii ina maana wale wachache tunaowakamua wanalipa kikubwa na wamebeba wengi. Hatuwezi kuendelea na utaratibu wa wachache kuwatunza wengi. Mwelekeo wetu lazima uwe kuongeza idadi ya walipa kodi ili kila anayestahili kulipa kodi basi alipe kwa urahisi na wepesi. Na nimepata faraja na wanangu wa Machinga, mwakilishi wao amesema hapa kwamba tuko tayari, tutengenezeni mifumo rafiki tunayoweza kuitumia.
Ni lazima tuweke sera na mikakati ya kuifanya sekta isiyo rasmi ihitimu na kuingia kwenye sekta rasmi. Kwa kushirikiana na wizara nyingine za kisekta, tubainishe changamoto za kuwafanyia kazi ili kuweka vivutio na wepesi wa kurasimisha biashara za sekta isiyo rasmi. Ni lazima shughuli nyingi zaidi za kiuchumi ziwe na mchango kwenye mapato ya kodi, na namna ya kufanya hivyo ni kuwa na kodi himilivu, lakini pia mazingira rahisi ya ulipaji wake. Ndugu zangu, siwezi kuzungumzia suala la usimamizi wa kodi nchini bila kuzungumza na watendaji wa TRA. Watendaji mpo? Hebu simameni niwaone. Na mmependeza sana. Asanteni sana. Sasa nazungumza nanyi, naomba mkae. Pamoja na mifumo tunayoiweka, watumishi na watendaji wa TRA nchi nzima lazima mfanye kazi kwa uadilifu ili kudumisha mafanikio yaliyopo na kuleta mafanikio zaidi. Lazima kamishna mkuu usimamie usawa katika kulipa kodi na kuchukua hatua za haraka kwa watumishi wachache wanaotengeneza mazingira ya kutokuwa na usawa katika ulipaji wa kodi nchini. Mazingira hayo ndiyo yanayochochea rushwa ambayo sio tu ni adui wa haki bali pia ni adui wa maendeleo yetu. Lazima mienendo ya watumishi ichunguzwe na hatua zichukuliwe haraka na bila upendeleo kwa mtumishi yoyote anayejihusisha na vitendo vya rushwa ikiwemo kusaidia ukwepaji kodi. Ndugu zangu, sio dhamira yangu kwa wafanyabiashara sasa kuwahubiria nyie ambao leo mmezawadiwa hapa na wengine ambao wako hapa. Kwa lugha nyingine wanasema nyinyi mmeshaokoka, yaani mko safi, hamna dhambi. Ninyi mlioko hapa mlishapokea wokovu wa kulipa kodi. Hivyo basi, katika hali ya kawaida isingefaa kuendelea kuwahubiria injili ya ulipaji wa kodi, ila kukumbushana hakuna madhara. Ndiyo maana natumia jukwaa hili ili litusaidie kuendelea kusambaza injili hii ya kulipa kodi kwa hiari. Ndugu zangu, ukwepaji wa kodi una madhara mengi na unaathiri wananchi, wafanyabiashara na nchi kwa ujumla. Kwanza, unachangia kuchelewesha maendeleo ya nchi, kwani serikali inashindwa kutekeleza mipango yake kwa wakati kama ilivyokusudiwa. Inazorotesha utoaji wa huduma za kijamii, ikiwemo kuchelewesha dawa kwenye vituo vya afya kwa kina mama na watoto, lakini na Watanzania kwa ujumla. Kuchelewesha kupeleka madawati shuleni kwa ajili ya watoto wetu na kuchelewesha usambazaji wa umeme kwa makazi na viwanda. Ni wazi ukwepaji kodi ni kitendo cha kuinyima nchi haki yake na ni hujuma dhidi ya nia thabiti ya kuboresha maisha ya Watanzania. Lakini la pili, ukwepaji kodi unaondoa usawa katika biashara. Anayekwepa kodi na anayelipa kodi hawawezi kushindana kwa usawa kwenye biashara yao. Hivyo ukwepaji kodi unamuadhibu yule anayetimiza wajibu wake wa kulipa kodi. Hii si sawa na kwa kweli siyo haki. Na ndio maana nasisitiza watendaji wetu msimamie usawa katika ulipaji wa kodi. Kila mtu alipe kwa kiwango chake, lakini na level ground kwenye uwanja wa biashara na yenyewe iwe sawa. Walipe kodi wote, wakauze sawa wote. Sio mwingine analipa kodi anauza, mwingine halipi, anakwenda na biashara haraka haraka, anazunguka, yule aliyelipa yuko pale pale. Hiyo sio sawa na sio haki. Ndugu zangu, tumekuwa tukihamasishana kuhusu matumizi ya mashine za EFD. Nawapongeza TRA kwa kuendelea kutoa elimu hiyo, lakini naweza kusema bado elimu zaidi inatakiwa kwa wananchi. Na nimefurahi leo kuona kuna watu wanaojitolea wenyewe kutoa elimu huko ya kulipa kodi kwa wananchi, Na niombe kundi hilo liwe kubwa zaidi ili taarifa zifike kwa wengi zaidi. Pamoja na elimu inayotolewa, lazima TRA nanyi mwe macho na baadhi ya wafanyabiashara wasio waaminifu na wanaoghushi risiti hizo za EFD na hivyo kuibia serikali. Aidha, nazo taarifa kuhusu vitendo vya kughushi stempu za ushuru wa bidhaa kwenye vinywaji, yani tax electronic stamps, ili kuiba kodi za ushuru wa bidhaa kwenye vinywaji hivyo. Najua kuna sakata limetokea hivi karibuni na TRA isingeamka mapema, tulikuwa tuna hasara ya bilioni 200 zinakwenda kupotea kwenye mikono isiyo halali. Kwa hiyo TRA hongereni kwa kazi ile, lakini naomba muongeze jitihada kwenye maeneo hayo. Vile vile ninafahamu kuhusu ujanja wa baadhi ya makampuni yanayokwepa kodi kwa njia ya transfer pricing. Vitendo hivi vya kutotoa risiti, kughushi risiti za EFD na TES au transfer pricing kwangu ni dhuluma kwa serikali na kwa wananchi wa Tanzania. Hivyo nawataka TRA msimame kidete na kuchukua hatua kali dhidi ya uhalifu huu. Tunapotoa tuzo kama hii ya leo, ni vizuri pia tukatoa adhabu stahiki kwa wale wote wanaotulazimisha kutumia nguvu kwenye kudai kodi. Nataka niseme hapa, nilikuwa naangalia, nimeona kwamba kukusanyika kwetu leo huku tumekusanyika kwa sababu ya kuadhimisha siku ya kodi kwa mwaka 23/24. Lakini nataka niseme kuanzia mwakani 24/25 shughuli hii haitakuwa ya TRA, itakuwa tunzo za Rais. Nawashukuru sana. Nawashukuru sana. Itakuwa tunzo za Rais na lengo ni kuipa hadhi kubwa siku hii na kuwapa motisha zaidi wafanya biashara wetu nchini. Ndugu zangu, kama mnavyojua, dhuluma si kitu kizuri, na haki ikitamalaki, nchi inapata baraka nyingi na tunakwenda vizuri. Hivyo vitendo vya ukwepaji wa kodi ni vitendo ambavyo mimi binafsi sikubaliani navyo, na nawasihi ndugu zangu tujiepushe na dhulma hii ya kukwepa kulipa kodi, na vile vile kwa upande wa TRA kuepuka kutoza kodi zisizostahiki. Hapa tunazungumzia kodi ya dhuluma, yani TRA kutoa viwango vikubwa zaidi kuliko mtu anachopaswa kulipa. Hiyo ni kodi ya dhuluma. Lakini tunazungumzia pia dhuluma ya kodi. Kwa mfanya biashara kuto kulipa kodi ni dhuluma ya kodi. Kwa hiyo zote mbili sio sawa. Kodi ya dhuluma, dhuluma ya kodi, zote mbili sio sawa. Niliwahi kusema hayo na hapa naomba nirudie kwa msisitizo kwamba kodi ya serikali lazima ilipwe. Msidanganywe na yoyote. Wengine wanafanya biashara, kifika kwenye kulipa kodi jina la juu linatumika, ni maelekezo na maagizo kutoka juu. Juu yetu ndani ya Tanzania, tukichukua kwenye ngazi za serikali, ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi sijawahi kutoa maelekezo mtu asilipe kodi. Na ikitokea haja ya kufanya hivyo, shirika au mtu asilipe kodi, nitafanya kwa maandishi na sio mtu aje kwa mdomo, maelekezo kutoka juu. Juu ya Tanzania ni Mheshimiwa Rais, na mimi sijawahi kutoa maelekezo hayo. Kwa Kwa kila anayefanya biashara lazima alipe kodi yetu. Mheshimiwa Waziri, na taarifa pia kwamba kuna mashauri mengi ya kodi yaliyoko katika Bodi ya Rufaa za Kodi na Baraza la Rufaa za Kodi ambayo yanasubiri kusikilizwa na kutolewa maamuzi. Uwepo wa mashauri haya kwa wingi ni udhihirisho kuwa walipa kodi wanatumia haki zao za kukata rufaa dhidi ya maamuzi ya kamishna mkuu. Jambo jema, ni democratic process. Hata hivyo, inabidi mashauri yashughulikiwe kwa wakati ili wahusika wapate haki yao na TRA iendelee na kukusanya kodi stahiki. Hivyo nikutake ufuatilie kuhakikisha vyombo hivi vinavyohusika vinaweka mikakati ya kurahisisha usikilizwaji wa mashauri yaliyo mbele yao kwa wakati bila kuathiri ubora wa maamuzi yanayotolewa. Hii inapelekea ulipaji wa kodi stahiki na vile vile
Kuhakikisha haki inatendeka kwa walipa kodi kwa kulipa kodi sahihi kwa kuzingatia misingi ya haki na usawa. Nikihitimisha, ndugu zangu,
kwa wale tuliowatunuku leo ambao umedhihirisha.